Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kufanyiwa interview hapa nyuma kidogo baada ya kuonekana zile picha akiwa ana hang out katika boti la kifahari, lakini pia tunaona Rick Ross wakiwa wanachat na kama hivyo. Ameuliza je, kama Rick Ross anafahamu kabisa kwamba je, yeye atakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, yani kwamba kama Rick Ross ashakuuliza au ashakumuuliza Hamisa Mobetto kwamba ana mtu mwingine yoyote, ni kama ilikuwa ni swali la mtego. Sasa yeye akasema kwamba hawezi kumuuliza kitu chochote na wala hatakiwi kufahamu pia. Kama anafahamu ni anafahamu tu, kwa sababu hahitaji kuweza kuuliza chochote. Sasa Team Zari wakasema kwamba where is my Rick Ross jamani? Ni kama wanasema kwamba Rick Ross wetu yuko wapi, au sio? Kwamba Rick Ross rich forever kama anavyojiita katika ukurasa wake wa Instagram, yuko wapi? Sasa hawa Team Zari pamoja na Zari wenyewe wakaweza kuchukua hiyo na kuweza kuweka katika ukurasa wa Instagram. Akasema but this journalist will always ask stupid questions, kwamba hawa journalist always wanauliza maswali ya kipuuzi, au sio? Mwingine anasema kwamba they asked her whether Rick Ross knows that she is Diamond's baby mama and she replied that she does not know if she should tell him, kwamba hafahamu chochote kama anatakiwa kumwambia. Kwa hiyo hao wanamuuliza kwamba je, Rick Ross anafahamu kwamba ni mke wa Diamond? Haya, mwingine Rick Ross akachukue mataputapu haya, kama supu ni ile supu ya mapupu, au sio? Kwamba haja achukue mataputapu. Mataputapu ni pombe kali hivi, pombe fulani hivi loko. Haya, mwingine akisema eti sijawahi kumuuliza, like they talk every day, au sio? Haya, yani kama alivyojibu kwamba Hamisa Mobetto ni kama anaongea na Rick Ross every day. Haya, mwingine akasema kwamba have realized journalists in Tanzania are trained for udaku only, yani they are not professional kabisa, kuhoji hata kuku kama anataga yai bure kabisa. Sasa what is the question they are asking this lost woman, kwamba wale waandishi wa habari wa kule Tanzania wameweza kutrainiwa kuuliza udaku tu, lakini pia hawana professional ya kuhoji, yani hata kuku kutaga mayai pia unauliza. Yani kwa nini sasa wanamuuliza swali hili? Wanamuuliza swali hili. Amesema wanaangalia na mtu wanayemuuliza. Vidox wa Millard Ayo alipokwenda Isaia kumuuliza Zari maswali ya kipuuzi. Yeah, haya, mwingine anasema kwamba mimi na Dai we talk all the time, yani sana sana sana, iko wapi? Haya, mwingine anasema kuwa aliza na Mondi pekee, kwani usimuulize na Majizo, mbona anazaa kila sehemu huyo dada? Wanasema kwa nini unamuuliza Diamond peke yake, kwa nini wasimuulize na Majizo? Kwa sababu huyo tayari amezaa na Majizo pamoja na Simba. Haya, mwingine anasema kwamba haya, please translate kwamba alichokizungumza hapo naomba waweze kumpa kumrejeshea kwamba amezungumza nini, waweze kumtafsiria. Akasema pamoja, akasema they are asking her if Rick Ross is aware they have a baby with Diamond since they once worked together, and her response is she doesn't know if she should ask him. Kwamba wanauliza hivi kwamba Rick Ross anafahamu chochote kwamba yeye ana mtoto na Diamond, lakini pia walishawahi kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo her response she doesn't know if she should ask him. Kwa hiyo yeye anasema kwamba si wajibu wake kuweza kumwambia chochote. Aya, akaweza kushukuru na kusema asante sana. Aya, mwingine funny nowadays she can finish a sentence without talking and the unlearned sounding English. God, her Montessori sound is Aya, kwamba kinachochekesha siku hizi ni kwamba anaweza kumaliza sentensi bila ya kuongea bila kutoongea Kiingereza, yani kitu ambacho hajafundishwa, yani Kiingereza ambacho hajafundishwa. Kwa hiyo Mungu aweze kumsaidia aweze kuongea vizuri.
Rick Ross siku hizi aligoma kwa comment. Haya, mwingine huyu Pogi hana akili kwa kweli, yani Hamisa hana akili. Mwingine sema na akimwambia atapigwa kushoto, bora akae kimya kwanza, akipata basi la kwenda mkoani ndio amwambie, kwamba akiweza kumwambia chochote Rick Ross maana yake anaweza kuwekwa pembeni. Mwingine sema kwa kwanza huyo mtoto wake anajulikana hapa Bongo tu, lakini Marekani watoto wadai ni wawili tu. Mtoto yupi kwani? Yule ni wa kubambikiwa tu. Yani Dylan ni mtoto wa kubambikiwa tu, wala sio mtoto wa Simba. Mwingine Rick Ross wenyewe siku hizi hana hamu na Pugi tangu TSL imposti, na nia yake imekuwa ni kuitangaza Berea, ila kataka kujibebisha kwamba ile ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuweza kuitangaza Belaire, au sio? Ni kinywaji ambacho anamiliki Rick Ross. Haya, mwingine what kind of question are these? So unprofessional yani. Alafu si huyu anafaa kusema we are not close na Rick Ross, kwamba huyu hataki kusema kwamba yuko close na Rick Ross, anatakiwa aseme Rick Ross mwenyewe, tajiri the Don. Mwingine siku hizi wafaa kuuliza maswali sio? Haya, mwingine akasema exactly, hawamuulizi majizo, wanaona tu Mondi. Mwingine akaja hapa, umeanza we mtoto, akimaanisha Video Vidoxi ameanza maswali yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba wanachokonoa kutaka kufahamu, je, Rick Ross anafahamu chochote kuhusiana na Hamisa pamoja na Diamond? Kwa sababu tunajua hapo before Hamisa pamoja na Diamond walikuwa na uhusiano, lakini pia wana mtoto. Kwa hiyo je, kama anataka kuingia katika mahusiano mengine, je, anafahamu kwamba Diamond au anafahamu Rick Ross kwamba Diamond ni mke wake, lakini pia ana mtoto wake? Na maswali yamekuwa mengi, tunaona nimekusomea baadhi ya maoni ya timu Zari wakizungumzia kuhusiana na hiyo issue kama wanaizungumziaje. Wao wameizungumzia kwamba Hamisa Mobetto ni kwamba alikuwa ameenda tu kutangaza ile Belaire, kile kinywaji cha Rick Ross, lakini ndio maana akataka kujibebisha. Kwa hiyo aliweza kuweza kutangaza kinywaji cha Belaire, lakini pia wanasema kwamba je, walishafanya kazi, yani Rick Ross pamoja na Diamond washawahi kufanya kazi. Je, Rick Ross anafahamu kwamba Hamisa Mobetto ana mahusiano na Diamond au ana mtoto na Diamond? Kwa hiyo ni kwamba yeye akajibu kwamba hawezi kumuuliza chochote na wala sidhani kama inafaa kuweza kuuliza chochote. Sasa hawa ni timu Zari, wameweza kumwakilisha Zari na popote pale, yani popote kambi linapozungumzwa kuhusiana na Zari wako mstari wa mbele kuweza kuleta mada zao mezani na pia kuweza kuzungumza wanachokiona wao kwamba kinawafaa kuzungumza. Na pia tunaona ni watu ambao kiukweli wameonekana kumwattack sana Hamisa kwa sababu Hamisa ameonekana akionekana akiwa na Rick Ross, akionekana na nani, wamekuwa wakimwandama sana kwa sababu ni mtu ambaye alishawahi kuwatibua huko nyuma, kwa ndio maana bifu linaendelea kama kawaida, na ndio maana tunaona maneno mengi sana ameonekana kuzungumzwa, wameweza kumuita majina mengi sana. So hii ni entertainment. Kwa hiyo usichoke kuwa nami mwanzo mwisho, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe, lakini pia nashukuru wewe unayefuatilia habari safi kabisa za wasanii ndani ya chaneli hii ya Mtoto Media. Tukutane katika update zijazo.